Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Sawa, tumekufahamu kwenye nyimbo ya RAYVANNY. Mtu baada ya kufahamu jina lako unaitwa nani, maisha yako kwa kiufupi mtu aweze kuyafahamu kwa namna moja ama nyingine.
Naitwa CHIMAMY, ni video vixen. Hivyo yani.
Jina lako halisi jina gani? La vyeti lile.
Kwa nini naitwa Angel? Yeah.
Sawa, nataka tufahamu maisha yako kwa ufupi kwenye swala la elimu, swala la maisha ya nyumbani, hivyo.
Nimesoma mpaka form 4. Hiyo ndio elimu yangu.
Sawa, ulikuwa na ndoto za kuwa video vixen. Familia ilikupa mwitikio gani kwenye kuanza kuifanya hii kazi?
Mimi kwa familia yangu haikuwa na ugumu wowote. Kwa sababu mimi familia yangu inapenda sana kuishi hisia za mtu. Nilivyoambia kama nahitaji kuwa mtu fulani, hawakuweka kipingamizi chochote. Ila waliniambia kwamba una uhakika na kitu chako, kwamba ukifanya kitakusaidia, au umeamua tu umekurupuka. No, hamna ugumu wote. Mimi tu niliamua kuwa video vixen kwa sababu niliamini kwenye video vixen. Kabidi niwahakikishie, then ndo ikawa hivyo sasa.
Kuna hizi issue ambazo zinazungumza na watu wengi kwamba video vixen haulipi kwa namna yake kwa ile ambayo inavyotakiwa, lakini pia wanaiconnect kwamba video vixen wanahusika na masuala ya umalaya sana, kwamba wasichana wengi wa video vixen wanatumika kwenye design hiyo. Kwako haikukuta kwenye namna ya unavyoingia kwenye safari ya video vixen, madirector, wasanii, haikukuta kukutaka kwanza alafu ndio uje kukua video vixen?
Mimi nadhani ni wewe mwenyewe the way utakavyokuwa umejiweka. Ukiwa serious na kazi unafanya kazi. Ila kama utaleta mambo mengine ndio itakuwa hivyo. Mimi haijawahi kunikuta hata siku moja.
Turudi kwenye nyimbo ya RAYVANNY ambao tumekufahamu. Kwenye nyimbo ya RAYVANNY hizi ambazo ametoa 6, nyimbo hii ndio imekuwa kwenye mandhari ya umaskini umaskini. Ile scene ya kuwa kwenye nyimbo zima ya umaskini umaskini, hali duni, ulipewa kwamba bwana tunaenda kufanya kwenye scene za umaskini umaskini, au ulikutana nao location ukapita nayo?
No, niliambiwa kwanza kama tunaenda kukutana na kitu kipi, inabidi uwe vipi, inakuwaje hivyo yani. Yeah.
Na ilikupa wakati mgumu gani? Sababu video vixen wengine wa nyimbo nyingine wapo kwenye mazingira mazuri, makeup, sehemu nzuri, design hiyo. Kwako kwenye mazingira magumu, uswahilini sana, hali ngumu hivyo, haukufeel vibaya kwamba why mimi nimepewa nafasi hii?
Hapana, sikujisikia vibaya kabisa. Alafu mimi najiamini naweza nika play part yoyote ile. Kwa afu najiamini, naweza nikasema hivyo, najiamini. Kwa sijali kuhusu hizo part nyingine, kwa nini sina makeup? Kwa nini ni mimi mwenyewe makeup tosha. Kwa najiamini sana. Sikukutana na ugumu wote kwa sababu ni kazi. Huwezi kila siku ukapata kazi nzuri tu uonekane tu wewe una makeup. Sometimes inabidi tuone uhalisia wako. Ukiwa hivi unakuaje? Vitu kama hivyo.
Na RAYVANNY amefanya videos kama video nyingi, ametoa EP na nyimbo kama 6 hivi kama sijakosea. Ina wasichana wengi. Naamini kuna baadhi ya wasichana ushakutana nao ambao wamefanya kwenye nyimbo za RAYVANNY. Kuna namna moja mengine, labda Instagram, labda kawaida. Haikukupa shida kwenye namna ya kuzoeana na video vixen wengine mkiwa mnafanya EP ya RAYVANNY?
No, mimi haikunipa shida. Ni kawaida tu, sikuona shida yoyote. Unataka ni explain vipi baba? Haikunipa shida.
Sawa. Kuna sini ambayo kwenye nyimbo ya RAYVANNY ya kwenye giza giza hivi. Nadhani ile sini umepita nayo hivi. Ni sini fulani ya kimahaba ambayo inatengeneza maswali mengi sana. Ulivyopoa bwana, tunaingia kwenye sehemu ya giza, design hii tunafanya sini hii. Kuna yale mandhari ya feelings za hisia hisia. Haikukupa wakati mgumu bwana, tunapita nayo, lakini pia tunakumbuka RAYVANNY sasa hivi yupo single kinamna hiyo.
Mimi haikunipa shida kaka.
Naona alitouch, lakini
Sawa, sasa mimi si nipo kazini, hisia zinatoka wapi? Nipo kazini. Haikunipa shida yoyote.
hata RAYVANNY pia haikumtengenezea shida yoyote.
Sijui kwa yeye.
Si upo naye kitandani?
Jamani. Bana, mimi naona wote tulikuwa tuko busy na kazi.
Hivyo yani.
Sawa. Turudi kwa watu ambao wametazama ile video. Kuna comment nyingi sana wameweza kusifia kwamba why Rayvanny amekupeleka kwenye umaskini kati haufai kwa uzuri wako kuwa kwenye hali ya kimaskini. Ulipokea vipi kuona zile comments za design hiyo?
Inabidi tu watu waelewe kwamba ni kazi. Kama nilivyozungumza mwanzo, kama haiwezekani siku zote mtu kaonekana mzuri, una makeup, una nini. Inabidi sometimes watu tuone unakuwaje ukiwa hivi. Ni hivyo tu. Inabidi tu akubali kwamba ni kama kazi ilivyokuwa, kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Nipe story kidogo kwenye mlivyokuwa mna shoot. Ile nyimbo ni ya hisia sana, hisia ya kimaskini lakini inahusika na masuala ya kimapenzi. Kuna scene ambayo ilibidi ikatwe, Rayvanny alikuwa kwenye hali ya hisia zaidi, maana nyimbo inaonekana Rayvanny ameimba kihisia sana.
Kama nyimbo mnavyosikia ipo, si unajua vitu fulani hivi anazungumzia mapenzi, afu mapenzi ambayo hapo kwenye hali ngumu sana, sijui unaelewa. Kwa si unaelewa nyimbo ikiwa naimba sometimes zile.
Muda alilia.
Yeah.
Scene ipi pale?
Kuna sini moja tulikuwa tupo kwenye bajaji, ni bajaji ya. Ile sini ilimpaini kidogo. Yeah.
Kwa ilibidi ikatwe alie kidogo afu na maisha yaendelee.
Kawaida tu kidogo, sio sana.
Na kwako uli react vipi kuona Rayvanny analia kinamna ile?
Sikujisikia vizuri sana. Sikujisikia vizuri sana.
Kwenye maisha yale ambayo mmeweza kushoot ni maisha ya chini ya kimaskini yenye tabu nyingi, hamna fedha. Usha ku experience nje ya mziki, yani maisha yale?
Maisha hapana.
Hapana, kivipi wenyewe experience kabisa.
Sijawahi.
Na mtu ambaye ana experience yale maisha unamwambia nini msichana wa kike mzuri lakini bado still ipo kwenye hustle zile za kupitia maisha magumu na mtu wake?
Sometimes uvumilivu ni kitu muhimu sana, inabidi tu avumilie. One day yes.
Ila wewe usikuvumilia, uje kupitia.
Hivi unaelewa kwanza ukizungumza Uswahilini tulipata ugumu vipi? Yaani unajua watu walikuwa wanashangaa sana, unajua wanashangaa mpaka walikuwa sometimes wanaharibu video, naingia kwenye video nini. Si unaelewa? Yaani ndio vile ni watu tu vile jinsi walivyokuwa wanatushangaa nini. Sometimes mpaka tunarudia kipande kimoja mara ngapi sijui kwa sababu ya watu. Si unajua tushakuwa kwenye maeneo ya watu, tutafanyaje? Ni hivyo tu. Ndio watu walivyokuwa wanachukulia hivyo.
Turudi kwenye maisha yako ya kawaida. Na tunagusa na kuachia. Wengi wanakufahamu Chimami kwenye masuala ya mahusiano vipi? Single, married, complicated au ni aje?
Sipo single na mahusiano yangu. Ni hivyo na mahusiano yangu.
Una familia maana.
Yeah.
Ana miaka mingapi?
Na mtoto mdogo mdogo. Yeah.
Kwenye maana tumeona kuna ma video vixen wanafanya kazi za video vixen lakini baadaye wanahama, wanaingia kwenye mziki. Hizo plani zipo za baadaye kuja kutoka kwenye video vixen ushajulikana na kuhamia kwa mwanamuziki moja kwa moja?
Inshallah. Ina maana kwamba ikiwezekana itakuwa. Yeah.
Umeniambia unafanya kazi za video vixen lakini kuna mtu ambaye anakusimamia ambaye ni manager, ambaye nataka nijue connection ambayo uliipata kutoka ulipo nyumbani mpaka ukakutana na meneja huyo akakuunganisha ukafika kwa Rayvanny na mkafanya video ya Vumilia.
Tayari ni meneja wangu, si ndio? Kwa hiyo mimi hapa siwezi kufanya kazi mpaka kauli ya meneja wangu. Na hakuna mtu anaweza kufanya kazi na mimi mpaka akutane na meneja wangu, si ndio? Basi nilikuwa kwamba Lea alivyohitaji kufanya video na mimi, akanicheki mimi, then mimi nikamwambia kwamba niko na management. Ilibidi sasa nimuunganishe na meneja wangu waelewane, then tufanye kazi.
Moment ilikuwaje ukikutana mara kwanza na Rayvanny?
Comment how moment
Moment ulipokutana na Rayvanny ilikuwa vipi?
kawaida.
Mlikutana wapi? Studio, ofisini?
Studio.
Kama mara ya kwanza.
Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu sifa zipi za mwanaume ambazo zipendi akiwa nazo.
Mwanaume mwongo. Yeah. Yaani kila kitu kwenye uongo tu. Mwanaume mwongo mimi simpendi.
Nataka nifahamu kwa upande wa mtu wako ambaye unaye hivi sasa, alikubali vipi kukubali kuingia kwenye kazi ya kufanya na RAYVANNY? Maana wanafahamika wasanii wa WCB, wana njia njia zao na pita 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 zile.
Mtu wangu anafahamu kwamba kutafuta ni popote. Kama kweli nipo makini na kazi yangu, basi naweza nikafanya kazi nisifikirie vitu vingine. Ananiamini hata hivyo. Kwa hiyo yeye hawezi kujali.
Kuja dili la kuwa video vixen kwenye nyimbo yoyote, kiasi gani cha fedha ambacho huwezi kukubali na kukubaliana nacho kuchukua kufanya kazi ya video vixen?
Bana. Kiasi ambacho hakinilizishi ndo siwezi kukichukua.
Kama shilingi ngapi?
Jamani, Ni ambacho tu hakinilizishi.
Sawa. RAYVANNY ana mtoto ambaye amezaa na Faima ambaye tunajua ni mama mtoto wake. Unafahamiana naye kwa namna moja au nyingine au deal naye chochote vile kama mshikaji wako?
No, sifahamiani naye.
Yeah, na una mpango kukutana naye kabisa?
Sasa mpango kukutana naye wa nini? Sina mpango.
Nataka nimalizie. Msanii gani ambaye unamkubali sana ukimtoa RAYVANNY? Unajua RAYVANNY lazima umsikie.
Ni nani basi? Mimi namkubali sana Lay. Sijui na
Toa RAYVANNY.
nani sasa msanii ambaye namkubali mimi tukimtoa Lay. Namkubali Alikiba.
Kutoka WCB umeenda kule.
Ndio kitu nataka nikujibu. Mimi nishakwambia namkubali Lay, sasa nataka nikujibu.
Kwa hiyo inamaanisha ukipewa dili la kufanya kazi kule King Music utaenda.
Mimi nipo kazini, mimi sina utimu, hivi unaelewa? Mimi video vixen sitaki kuwa hivyo. Sijui niwe na timu kwa sababu mimi nampenda Diamond basi tutafanya kazi na Diamond. Hapana. Mimi nipo kazini. Kwa naweza nikafanya kazi na mtu yoyote yule bila kujali makundi nini. Yeah.
Ushawahi kufuatwa kufanya drama na msanii yoyote?
Ni nyingi sema nishazipotezeaga. Sidhani kama nitaweza hata kuziongelea.
Lakini ushawahi kufanya hata moja?
Sijawahi kufanya drama.
Kwa nini upende kufanya drama wakati zinalipa?
Sipendi kufanya drama. Sipendi.
Hata RAYVANNY angekutea kufanya drama.
Siwezi.
Hata mpungo umekuja vipi?
Oh, hivi unaelewa, siwezi kufanya drama.
Lakini wewe after money.
Ah?
Pesa imekuja umekataa kabisa.
Naweza pia nikakataa.
Sawa, tumalizie swala mwisho mwisho. Nataka nifahamu kuna maisha nje ya mziki, kuna maisha ndani ya mziki, kuna maisha ndani ya video vixen na kuna maisha nje ya video vixen. Maisha yapi ambayo unayafurahia zaidi?
Mimi nafikiri nafurahia sana maisha nje ya video vixen.
Kwa nini nje ya video vixen?
Kwa sababu tunakuwa tunaishi real. Tukiachana na yale mambo kuonana kwenye TV kwamba CHIMAMY Slay, lakini ujue undani wangu. Yes.
Sawa, tumalizie. Kitu gani ambacho unakipenda sana ukifanya ukiwa peke yako?
Mimi napenda sana kusikiliza muziki.
Sio kulala.
Nilale nini, napenda muziki.
Inaonekana atakuja kuwa mwanamuziki.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.